Alright, wacha tusikie kama yupo namna gani. Hi Mwesh, how are you?
Hello.
Ninaona unajibamba.
Alhamdulillah.
How can I help you this morning?
Karibu tu nisukumie sukumie hapa.
Nikusukumie sukumie. Acha ninawe mikono manake tayari I can see the sink. Acha ninawe mikono nione kama uko namna gani. What time do you wake up? Unaamka saa ngapi?
Sisi tunaamkaga saa 11, tuna pray, nasoma kitabu changu kidogo, niko na variety of books hapo, zile za kuniwezesha hata mimi kuzungumza kimombo kizuri, hata ingawaje lugha ambayo naipendelea zaidi ni lugha ya Kiswahili. Na tukishamaliza kusoma hivyo, mimi na my bodyguard na mzee tunaenda gym hapo chini. Nadhani mkikuja mumeona kuna ka gym kazuri hapo, kako na machines mingi. For 45 minutes I do a workout, narudi. Si unaona hii mandazi? Hii mandazi tumepika kwa muda. Tukifungua macho kwa boma yetu, my mom used to have a kiosk.
Ulizaliwa wapi na maisha yalikuwa namna gani? Katika familia ya watu wangapi?
Mimi nimezaliwa Mombasa, haswa sikuzaliwa kwa hospitali. Nilizaliwa kwa nyumba ya my grandmother Barisheba kwa Dobi, Kisauni. Lakini my mom alikuwa anaishi Mwembe Kuku hapo fire station. Ukifika Mombasa kuna mahali siku hizi wanauza cereals mingi sana. Hapo ndio kulikuwa na nyumba inaitwa JVC. Next ndio nyumba yetu ilikuwa iko hapo. So nilizaliwa Barisheba kwa Dobi, lakini nilikulia Mwembe Kuku. Tukaenda madrasa hapo, nikasomea Bondeni Girls Primary School ambayo iko Mvita Sub County, na nika proceed to 206 ndo nimaliza Bondeni Girls, nikaenda Coast Girls 206 2010.
Umesema familia yenu ilikuwa ya watu wangapi na maisha yalikuwa namna gani?
Kwa babangu tulikuwa na vijana wawili ambao wametangulia wa mama mwingine, alafu kuna dadangu anaitwa Rukia, alafu kuna dadangu mwingine anaitwa Adija ambaye ndio mimi nafuata. Mimi ni watatu kwa baba na mama, lakini watano kwa baba na kwa mama mimi ni wanne. Na sisi ni familia ya watoto 10 kwa mamangu mzazi. First born wetu alituacha, alikuwa mtoto wa kiume.
Yes. Maisha yalikuwa namna gani ukikua na ndoto yako wakati huu? Manake najua kule Mombasa kuna ile dhana ya watoto wa kike sio lazima wasome, wanaweza kuozwa mapema. Mbona kwako ilikuwa tofauti?
Mimi nashukuru sisi tulizaliwa wakati ambao tayari wanawake walikuwa washaanza kutambulika, na tuliweza mwanzo katika hiyo hali ambayo unaiongelea, sisi tulisoma nursery school ambayo ilikuwa ya nyumbani Mombasa sana. Walimu walikuwa wakitambulika ni Wahindi from the Arab na Asian tribe, eh? Hapo Kikoani Kumbari. So tulisoma hapo kwa muda, maanake hata umri ulisonga sana, kwa sababu nilianza class 1 nikianza mwaka wa 1999 na I am born 91. Hiyo inakuonyesha nilichelewa kuanza.
Kwamba umri ulikuwa
So muda huo wote nikikuwa hapo kwa huyo mwalimu wa Kihindi nilikuwa nikiitwa Saumu. So one day my dad came, akanichukua akanipeleka Bondeni Girls. Nikifika nikaona kuna stakabadhi inatolewa, karatasi imeandikwa Miraj. Imagine from 1991 to 1999, that is when I discovered my name is Miraj.
Ulikuwa unaitwa Saumu,
Nilikuwa naitwa Saumu kwa sababu my mama alinizaa wakati wa Ramadhan. So wanawake wengi wakizaliwa huo wakati wanaitwa Saumu na wa kiume wanaitwa Ramadhani. So now I was shocked. Wale watu nimecheza nao all this long wananitambua kama Saumu.
wanakujua Saumu, lakini huku unaitwa Miraj.
Sasa mimi mwenyewe nikifika shule natambulishwa kama Miraj.
Ni nani aliyekubadilishia hili jina?
Halikubadilishwa. Kwa stakabadhi nikizaliwa, baba na mama wote walikubaliana wakanipa jina ya Miraj, ambao ni jina ya mamake mdogo mama, na kwa baba alikuwa anamuita shangazi.